Kwa ujumla tumekuwa na changamoto kuanzia jana usiku kwenye eneo la wilaya yetu, mvua kubwa zimenyesha na tumeweza kupata madhara, kwa maana ya kwamba kuna watu kama kaya mbili ambazo jumla ya idadi bado tunaendelea kuipata, lakini mpaka jana usiku mpaka kufika leo asubuhi watu 8 walikuwa hawaonekani. Kwa jitihada za serikali pamoja na wananchi wa eneo hili, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi kwa namna walivyoweza kujitokeza kwa wingi kuanzia jana usiku tupo nao, lakini mpaka leo asubuhi ili kuweza kuwatafuta ndugu zetu ambao maji yamewachukua au wamepotea. Kwa hiyo tumeshapata miili 4 mpaka kufika sasa, lakini tunaendelea kutafuta kwa nguvu za wananchi pamoja na serikali kuhakikisha kwamba watu wote wanapatikana. Na mpaka kufika muda huu kati ya watu 9 ambao walikuwa hawapatikani tumeweza kupata watu 4. Kwa hiyo bado tunaendelea kutafuta watu 5, na niwashukuru sana wananchi wa wilaya ya Tarime kwa namna walivyoweza kujitokeza kuanzia usiku jana saa 5 tumekesha nao tukiwatafuta hao ndugu zetu ambao walikuwa hawaonekani. Na bahati nzuri leo asubuhi tumeanza kuwapata, na kama nilivyosema idadi ya watu 4 tumeshawapata, wamebakia watu 5. Na wananchi wana morali mkubwa, wanaendelea kutafuta kwa kushirikiana na serikali kwenye maeneo yao. Na ni imani yangu kwamba itakapofika mchana leo tunatarajia kwamba watu wote watakuwa wamepatikana. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Watanzania lakini pia Wanatarime kwenye maeneo yote ya mtoni au kando kando ya mto kwenye bonde, niwaombe sasa waweze kuondoka ili wakae maeneo salama, kwa sababu maji yanakuja kwa wakati ambao hatutarajii. Maji yanakuja wakati wa usiku tukiwa tumelala, na mvua nyingi zinanyesha milimani, halafu maji yanashuka kwenye maeneo ya bondeni. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuondoka na kila mmoja achukue tahadhari kipindi hiki, kwa sababu mvua zimeanza kunyesha kwa wingi na tunatarajia zitaendelea kunyesha kwa wakati huo. Kwa hiyo tuwaondoe na tuwashauri wenzetu ambao wanakaa maeneo ya mabondeni kuondoka ili tusiendelee kupoteza watu ambao ni nguvu kazi ya taifa na ni ndugu zetu. Tukifanya hivyo wote kwa pamoja kwenye maeneo yetu, na niombe sasa viongozi wa serikali kwenye maeneo yote ambao yako kando kando ya mto kuendelea kutoa rai kwa wananchi kuondoka kwenye maeneo ya mabondeni na wapande maeneo salama. Lakini kipekee ni washukuru wananchi wa Tarime. Wananchi hawa kuanzia jana wameweza kuchukua jitihada za kuwahifadhi wale ambao walikuwa ni manusura kwenye hii dhama ya maji ambayo imetokea jana usiku. Wamewahifadhi na mpaka saizi wako salama, na serikali tunaendelea. Nimeshamwagiza mratibu wa maafa na watendaji wote katika maeneo haya kuendelea kufanya tathmini na tuone namna gani sasa serikali itaweza kuwasaidia wananchi ambao wamepata changamoto hii ya mafuriko.
Ninaitwa mkaguzi msaidizi Elias Kubingwa, ni mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya yetu ya Tarime. Jana majira ya saa 5 tulipata wito ambao ulitoa taarifa ya kwamba kuna baadhi ya watu wamesombwa na maji eneo la Mnagusi na kata yetu inayopatikana kwa hapa Tarime. Tulifika eneo la tukio na kwa bahati nzuri tulifanikiwa kuokoa watu wawili ambao ni jinsia ya kiume. Toka majira ya saa 5 hiyo tulipopata ile taarifa, tuliendelea na kutafuta kwa kushirikiana na wananchi ambao ni wenyeji wa eneo la Mnagusi. Zoezi hilo limeendelea, tumekesha tukaendelea kutafuta hao wenzetu na mpaka hii asubuhi tumefanikiwa kuwapata watu watatu ambao tayari wanaonekana wamepoteza maisha. Zoezi hili la utafutaji linaendelea. Niombe sana wananchi wetu wa eneo la Mnagusi, kata ya Nyamisangula, ambao toka jana tumekesha nao, tunaendelea na swala zima la utafutaji wa hawa watu. Tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee na zoezi la utafutaji hadi hapo tutakapofanikiwa kuwapata wenzetu ambao wamesalia majini kwa maana ya watu 6. Zoezi linaendelea na niombe sana ushirikiano wa wananchi wetu, hasa wenyeji wa eneo hili la kando kando ya huu mto, ili tuweze kufanikiwa kuwapata wenzetu ambao bado hawajapatikana. Lakini nitahadharishe pia kwa wananchi wetu, tunapokuwa tunaendelea na zoezi la utafutaji tuchukue tahadhari, maana mto bado unaendelea kutiririsha maji ambayo pia inaweza ikawa ni hatari. Nashukuruni sana.
Tulifika hapa kwenye mida ya saa 7 usiku. Tulipigiwa simu na rafiki yangu. Make hao ni kama ndugu zangu, tulikuwa tunafahamiana sana. Kwa hiyo nilipopata taarifa nikabidi nifike hapa na marafiki wengine, tukapigiana simu tukaja tukajitokeza. Tulipofika nyumbani tukakuta maji yameenda na nyumba yote. Nyumba zote zilikuwa pale, hamna cha nyumba. Tukashangaa sana, tukasema hii tukio inabidi sasa ndugu zetu wamepoteza maisha. Tukaorganize, tukakaa kwenye kikao kidogo, ikabidi tutafute jinsi ya kuwatafuta ndugu zetu. Tukabidi kwa sababu tukatafuta jinsi ya kupitisha pale tukakosa njia. Ikabidi tutafute njia nyingine ya kuzungukia kama tunarudi mjini Bahati nzuri tukapata mwanya tukaja mpaka huku chini. Tukaja kuwatafuta huo huo usiku kwenye saa 8. Mwili wa kwanza tumepata kwenye saa 9:30. Kwa kijana mdogo amekumbatia mti. Maana wote mimi nawafahamu waliopoteza maisha. Tukaja tukasogea na mbele kidogo tunampata mwingine. Tena mdada, mke wa rafiki yangu. Kwa ndio tukio lilivyokuwa hivyo mpaka sasa tunaendelea kuwatafuta wengine, mpaka sasa tumetafuta tumeshapata watu watatu. Hiyo mimi ninaowafahamu, nafahamu kuna madada wawili, kuna mama, kuna mke wa rafiki yangu, kuna kijana mwingine wa kiume na mama yao, na kuna watoto wawili. Kwa hiyo idadi kama mimi nakumbuka wanasema, japo wanasema ni watu 9, ila mimi kama kumbukumbu yangu nakumbuka watu 7 au 8. Kwa hiyo wengine hao wale watoto wengine nasikia walikuja likizo, kwa wengine hao siwafahamu, maana na muda kidogo sijawatembelea pale nyumbani.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.